Tuzungumzie mgogoro wa ISRAEL na PALESTINA, mgogoro ambao maelfu ya watu kupoteza maisha, uharibifu mkubwa umeshuhudiwa katika maeneo haya. Nini chanzo hasa cha mgogoro huu hadi sasa unaendelea kutoa matokeo kila kukicha, hasa kwa upande wa watu wa Gaza ama wa PALESTINA? Chanzo kikubwa ni nini hasa? Tuzungumze hapa kidogo kuhusiana na mgogoro huu wa Mashariki ya Kati, ISRAEL na PALESTINA. Kwanza kabisa, karne ya 19 mwishoni, karne ya 20 mwanzoni, hakukuwa na taifa ambalo lilikuwa linaitwa ISRAEL. Taifa la ISRAEL halikuwepo kabisa karne ya 19 mwishoni, karne ya 20 mwanzoni. Tazungumza hizo nyakati mbili kwa mantiki ya kwamba ndo tunaweza tukapata chimbuko halisi la mgogoro huu ambao unaendelea kwa. Lakini katika kipindi hicho mgogoro huu uliishi kwenye idea za watu. Kuna watu ambao walikuwa na nchi ya ISRAEL kwenye akili zao, lakini hakukuwa na ISRAEL kwenye pepo au hakukuwa na ISRAEL kwenye uhalisia kwamba kuna taifa la ISRAEL. Sasa ilikuwaje leo kuna ISRAEL, taifa ambalo linaonekana kuwa ni tishio Mashariki ya Kati, likipigana na nchi mbalimbali katika maeneo haya? Ilikuwaje kuwepo na taifa la ISRAEL? Na je, PALESTINA pamekaaje? Karne ya 19 mwishoni na miaka 1897, mtu mmoja ambaye anaitwa Theodor Herzl alikuwa ni mwandishi wa habari aliyeelimika vizuri kule Ulaya, na alikuwa ni msomi wa hali ya juu. Kipindi hicho palitokea sintofahamu kubwa kwa Wayahudi kule Ulaya. Wayahudi walikuwa wananyanyaswa sana, walikuwa wanapitia kipindi kigumu sana. Sababu zikitajwa ni kwa sababu walimtesa Yesu Kristo kutokana na maandiko, wakamsulubisha, wakamuua, vitu sababu zingine ambazo, lakini hiyo pia ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo ilifanya Wayahudi waishi katika kipindi ambacho kilikuwa. Sababu nyingine ni nationalism, the rise of nationalism. Ambao wanasoma historia wanajua kwamba katika karne ya 19, 20 mataifa mengi duniani yalikuwa yanatamani kujitawala yenyewe, kuongoza serikali zao wenyewe kama ambavyo mataifa mengi Ulaya yalikuwa. Nchi nyingi za Kiarabu pia zilitamani kupata uhuru. Nchi nyingi mabara mbalimbali duniani walikuwa wanatamani kupata uhuru. Sasa Theodor Herzl akaanzisha vuguvugu la Zionism kwa upande wa watu wa Wayahudi, kwamba hata sisi Wayahudi tunapaswa kuwa na kwetu, tunapaswa kuwa na ardhi yetu, sehemu ambapo tutajitawala sisi wenyewe, ili hizi shida zote ambazo zinaonekana kusonga sisi Wayahudi zikomeshwe tukiwa taifa letu sisi. Kwa kukawa na wimbi kubwa la polisi la sera ya kwamba Wayahudi wanapaswa kuwa na taifa lao, sababu Wayahudi ni watu ambao wamejaliwa na walijaliwa kipindi kile kuwa na pesa, elimu na upeo wa mambo. Sasa wakati wanaanzisha hiyo sera ikapop, ikalipuka. Kwa hiyo kukawa na uungwaji mkono wa watu kutoka maeneo mbalimbali ambao ni Wayahudi na wale ambao hawakuwa Wayahudi, kwa kuona faida ya kwamba Wayahudi wakiwa na nchi yao inaweza ikawa ni vizuri zaidi, kutokana na ushawishi ambao Wayahudi walikuwa nao. Serikali ya Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia mwaka 1914 hadi 18, wakati huo baada ya kuanguka kwa utawala wa Ottoman Empire, Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati ikawa chini ya Mwingereza. Kwa Mwingereza alikuwa na power sana katika maeneo haya, na Wayahudi wengi walikuwepo Ulaya kipindi hicho. Sasa sababu Uingereza yenyewe kulikuwepo na Wayahudi na Uingereza ana power Mashariki ya Kati. Uingereza akaamua kuunga mkono Zionism, kutengenezwa kwa taifa la ISRAEL. Swali likaja ni kwamba taifa la ISRAEL linatengenezwa wapi? Kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa ni suggestion, ambao watu walitoa maoni kwamba tengenezwe sehemu fulani, wapelekwe sehemu fulani, wapelekwe sehemu fulani. Moja kati ya maeneo ambayo yalitajwa ni PALESTINA na Uganda ambayo sasa hivi ipo Afrika Mashariki, Uganda ambayo tunaijua. Ilikuwa ni baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamelengwa kwamba Wayahudi basi wakitaka kurudishwa kutengeneza nchi yao basi wapelekwe PALESTINA ama Uganda. Lakini kutokana na historia inavyosema, wakapendekeza kwamba PALESTINA ndio eneo sahihi, kwa mantiki ya kwamba PALESTINA Biblia, kwa mujibu wa Biblia, ndipo ambapo wana wa ISRAEL waliishi kipindi hicho. Ibrahim aliishi pale. Baada ya wana wa ISRAEL kupelekwa Misri, wakarudi nchi ya Kanaani. Kanaani ni wapi? Kanaani ni PALESTINA ambayo tunaijua. Sasa vuguvugu hilo likapata nguvu, na hiyo ikawa ni faida mojawapo kwamba basi warudishwe walipotoka, ambapo ni PALESTINA. Ishu ikaja ni kwamba pale PALESTINA tayari kulikuwa na watu Waarabu walikuwepo pale na walikuwa wameishi kwa miaka mingi sana. Sasa vuguvugu likaendelea kuwepo kubwa. Uingereza akaiunga mkono Zionism wapate eneo lao la kuishi, na eneo likapendekezwa kuwa ni PALESTINA, eneo ambalo tayari lina watu. Sasa mwaka 1917 Novemba, Balfour Declaration. Arthur Balfour ambaye huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa Uingereza akaandika barua kwa serikali ya Uingereza ya kutambua uwepo wa Wayahudi na kusema kwamba hawa watu wanapaswa wawe na taifa lao, na taifa lao linatengenezwa wapi? PALESTINA. Akapendekeza Balfour Declaration ikapelekwa kwenye serikali ya Uingereza. Uingereza ikapitisha. Imepitishwa bila watu wa PALESTINA wenyewe kujulishwa kwamba kuna kipi ambacho kinakuja kutokea, bila kuwauliza upande wa pili kwamba kuna watu tutawaleta sehemu. Ikapitishwa. Dunia ipo kwenye vita sasa. Kipindi kile vita vya kwanza vya dunia vimepamba moto kwa kiasi kikubwa. Baadaye hilo suala likafika kwenye League of Nations ambayo ilitengenezwa mwaka 1919. League of Nations wakakubali kwamba PALESTINA inapaswa kuwa sehemu ya Wayahudi pia kipindi hicho, na ndio hicho ambacho kilifanyika. League of Nations wakakubaliana kwamba Wayahudi wanapaswa warudi PALESTINA. Mwaka 1922 Balfour Declaration ikachukua kasi zaidi na ikawa na nguvu kubwa sasa, baada ya kupitishwa na kupata uungwaji mkono kupitia League of Nations. Kipindi hicho PALESTINA pale kulikuwa na watu wengi sana, zaidi ya watu milioni 2 walikuwepo pale. Asilimia ya Wayahudi ambao walikuwepo pale PALESTINA ilikuwa ni kama asilimia 6 hivi ya population nzima ya watu ambao walikuwepo PALESTINA. Sasa kwa sababu Wayahudi ni watu ambao walikuwa na nguvu ya pesa, nguvu ya ushawishi, elimu, wakawa wana organize